Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku hii ya pili ya semina yetu katika ushirika huu wa Kiriweni, kichwa kikiwa kimetoka kwenye kitabu kile cha Yeremia mlango wa 6 mstari wa 16. Naomba nisome tena. Bwana asema hivi: simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani. Iwapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema, hatutaki kwenda katika njia hiyo. Hebu sema, walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo. Nilisema jana nikasema mapito ni matukio yaliyotokea katika maisha au kufanyika ya familia au mtu, kanisa, ukoo, yenye lengo la ibada ya aina yoyote inayotengeneza mkwamo au zuio. Nilisema mapito kwa maneno mengine yanasema ni njia, njia waliopitia waliotajwa juu, ikajenga mazingira au msingi wa kukwama kimaendeleo, kiuchumi na kihuduma. Nilisoma pale kwenye Yeremia 18 mstari wa 15 na wa 16. Na kichwa kinasema namna ambavyo mapito ya zamani yanavyoweza kuzuia watu kuishi leo. Nilisema Mungu anafanya kazi na sasa. Hebu sema sasa. Na sasa ndiyo inayoponya jana, ndiyo inayookoa kesho. Kwa hiyo naomba niende kwenye kichwa cha pili kinachosema madhara ya mapito waliopita watangulizi katika maeneo mbalimbali na wewe mwenyewe. Hebu sema na mimi mwenyewe. Hebu sema na mimi mwenyewe. Yaani madhara ya mapito waliopita watangulizi katika maeneo mbalimbali na wewe mwenyewe. Hakuna mwanadamu alianza kuwepo yeye bila watangulizi. Tuko pamoja? Kila mtu ana watangulizi. Kwa hiyo kila mtu ambaye amepita kwenye mapito, inawezekana mapito aliyopitia yakawa yameleta madhara kwako, kwa sababu wewe ulitokana na yeye. Ndio maana Biblia inasema baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi jamani, haleluya, na sisi tumechukua maovu yao. Aliyefanya dhambi sio wewe. Aliyefanya dhambi ni mwingine. Wewe umebeba nini? Madhara yanayotokana na pito alilopitia la dhambi yake. Kwa hiyo leo tunazungumza madhara ya mapito waliopita watangulizi katika maeneo mbalimbali na wewe mwenyewe. Ukisoma pale kwenye Maombolezo mlango ule wa 5 mstari wa 7, mara nyingi tunasoma pale, baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumechukua maovu yao. Waliotenda dhambi sio wewe, ni aliyekutangulia, lakini wewe unabeba madhara. Hebu sema na mimi ninabeba madhara. Yaani wewe unabeba madhara ya pito lake alilopitia la dhambi. Lakini angalia pia pale Ezekieli 16 mstari ule wa kwanza mpaka wa 5, lakini ule wa 44 mpaka 45 ni madhara pia ya watangulizi. Pale Aliyekuwa na tabia ni mama, lakini binti yake naye kachukua tabia ya mama. Kwa hiyo aliyefanya kitu, aliyepita kwenye pito la kuchukia waume na watoto ni mwingine, lakini wewe yule anayezaliwa naye anabeba madhara ya pito lake alilopitia la kuchukia mume, la kuchukia watoto. Pale kwenye Ezekieli 16 mstari ule wa 44 na wa 45, lakini anazungumza habari ya asili na kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini angalia jambo lingine pale Wafalme wa Kwanza mlango wa 21 mstari wa 27 mpaka 29. Wafalme wa Kwanza mlango wa 21 mstari ule wa 27. Naomba hii somo ni muhimu sana.
Ikawa Ahabu alipoyasikia maneno hayo, akayararua mavazi yake, akavaa magunia mwilini mwake, akafunga, akajilaza juu ya magunia, akaenda kwa upole. Neno la Bwana likaja kwa Eliya Mtishbi kusema, uone jinsi Ahabu alivyojidhili mbele yangu? Basi kwa sababu amejidhili mbele yangu, sitayaleta yale mabaya katika siku zake, ila katika siku za mwanaye nitaleta mabaya hayo juu ya nyumba yake. Amen.
Angalia, huyu ni Ahabu. Ahabu naye amefanya vitu, ameua, lakini madhara yake ya kuua hayaendi kwake, yanaenda kwa watoto. Jamani, haleluya. Yanaenda kwa nani? Kwa watoto. Kwa hiyo hili ni pito la Ahabu alilopita la kuua, lakini linaenda, madhara yanaenda kwa watoto wake. Na anasema sitafanya, nitapeleka kwa watoto. Ayubu mlango ule wa 15 mstari wa 35.
Ayubu 15 mstari ule wa 35 nitasoma. Wao hutunga mimba ya madhara na kuzaa uovu, nalo tumbo lao hutengeneza udanganyifu. Amen.
Inakuwaje mimba ya madhara? Hebu nisaidie, inakuwaje mimba ya madhara? Mtu anatunga mimba ya madhara. Wamama nisaidieni, mtu anatungaje mimba ya madhara? Kama ametunga mimba ya madhara, atakachozaa ni nini? Atazaa madhara. Wangapi wananielewa hapa? Mnafahamu ya kwamba uzao wote wa mwanadamu umepatikana nje ya bustani, sio ndani ya bustani. Lakini fahamu uchumi wote wa mtu umepatikana nje ya bustani, sio ndani ya bustani. Nisikilize hivi, ukisoma Mwanzo 3:24, nani alifukuzwa kwenye bustani? Adamu. Kwa hiyo Adamu ametolewa nje ya bustani, uzao wake anaanza nje ya bustani. Na ili uone kwamba anaanza vibaya, Mungu alikusudia ya kwamba mwanadamu baraka ya kwanza awe nayo. Kwa hiyo ile baraka ya kwanza badala ya kuwa baraka ya Mungu ikawa baraka ya shetani. Shetani akabaki kwenye bustani ya Edeni. Kwa hiyo kile cha kwanza kikashikwa na miungu badala ya kushikwa na Mungu. Hivi wangapi wananielewa hapa? Kwa anapokwenda kuzaa tayari ametunga mimba ya nini? Ya madhara. Hivi mnanielewa hapo? Wangapi wananisikia na kunielewa? Kwa hiyo tayari ana mimba ya madhara kwa sababu ya jambo alilolifanya. Kwa hiyo pito alilopitia Adamu na mke wake limeleta madhara kwenye uzao. Kwa hiyo anatunga mimba ya madhara, anazaa madhara. Ndiyo maana Ulienda kwenye kitabu cha Ufunuo mlango wa 12, yule joka aliyeachwa bustanini anakuja kuvizia yule mwanamke azapo ameze mtoto. Alimeza nini? Alishameza tangu bustanini. Fungua Ufunuo 12 mstari wa 4.
Na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake.
Sikilize, wako watu wengi wako kwenye tumbo la nyoka. Familia nyingi, kwa kuwa uzao umeanza nje ya bustani. Familia nyingi walipozaliwa wamo ndani, sio kwa sababu walitakiwa kuwa ndani, kutokana na mapito waliopita watangulizi. Kila anapozaliwa mtu, kwa kuwa hawakuwazaliwa ndani, walizaliwa nje. Kama hawakuwa ndani ya Kristo, kama hawakuwa ndani ya Kristo aliyerudisha tena watu kwenye bustani, kila aliyezaliwa nje ya bustani amemezwa. Na ndio maana kama unakumbuka, wakati Yesu amemaliza siku 40 za maombi, jaribio la kwanza ni la chakula. Kwa nini? Udanganyifu uliotokea kwenye bustani, walikula. Kwa hiyo wanataka, adui alishapita, alishakamata kila kitu kwa kula. Kwa hiyo akaanza na jaribio la kwanza, badilisha mawe, badilisha jiwe liwe mkate. Alijua ya kwamba Yesu ana uwezo wa kubadilisha. Alijua ana mamlaka ya kubadilisha jiwe kuwa nini? Mkate. Alijua ana mamlaka. Lakini na kilicho alikuwa anachotaka ni ili afanye kwa oda ya shetani. Mamlaka Yesu anayo, lakini afanye kwa oda ya nani? Ya shetani. Kama alivyomshawishi kuchuma, alijua kabisa Yesu anaweza akashika jiwe likawa mkate. Hata kama una mamlaka, lazima ujue ni Mungu kasema au ni mwanadamu au ni shetani. Popote unapokwenda, fahamu nani katoa oda hicho kitu. Usipojua nani katoa oda, unaweza ukaingia kwenye hatari, ukakemea havikemei, kwa sababu aliyetoa oda ndiye mwenye mamlaka, hata kama una nguvu ya kufanya. Ndio maana Yesu alisema hatutaishi kwa mkate, tutaishi kwa neno. Sasa hilo neno unalosema shetani ni la kwako, sio la Mungu. Kwa hiyo siwezi kufanya kwa neno lako, nitafanya kwa neno la Mungu. Yesu alikuwa anajua nina mamlaka, na shetani anajua una mamlaka. Yesu hakutaka kufanya kitu kwa oda ya adui, maana Eva alishafanya kwa oda ya adui, dunia ikaingia mahali pagumu. Kuna watu wataona wataweza kula chakula cha mitambiko, wanasema hakina shida, mimi nakiombea. Asante, ombea. Lakini Yesu hakufanya kwa sababu ana mamlaka, lakini oda iliyotolewa, na nikasema, na nikafanya. Akasema hapana, nitaishi kwa neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu, sio kwenye kinywa cha shetani. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Ndio maana anasema tangu tumboni wamepotea, wakisema nini? Wakisema uongo. Watu hawapotei baada ya kuzaliwa, wanapotelea tumboni. Maana kulikotengenezwa madhara ni tumboni na sio nje. Watu hawapotei baada ya kuzaliwa, wanapotea tangu tumboni. Madhara mengi hayatokei kwa mtu baada ya kuzaliwa, yanatokea mara nyingi akiwa wapi? Tumboni. Sasa lazima ujue kwenye tumbo la mama yangu ni nini kilitengenezwa, ni kitu gani kilitengenezwa. Madhara ya Daudi yalitokea wapi? Tumboni. Pamoja na kwamba alipakwa mafuta, Biblia inasema Daudi alipoteuliwa, alipakwa mafuta, Biblia inasema Roho wa Mungu akamjilia kwa nguvu. Yale madhara yaliyotengenezwa tumboni hayakumwacha pamoja na kupakwa mafuta, yalimwandama. Madhara ya tumboni hayamwachagi mtu hivi hivi, mpaka toba ya kweli ifanyike ya madhara ya watangulizi na pito la kuzaliwa. Jamani, haleluya. Ndio bado unakuta akina Ayubu wanalaani siku waliozaliwa, akina Yeremia wanalaani siku waliozaliwa kwa sababu ya madhara yaliyotokana na mapito ya watangulizi waliowazaa. Kwa hiyo Mungu akusaidie ujue madhara yaliyotokana na pito la watangulizi, baba na mama, Adamu na mke wake, yaliachilia madhara kwa wazaliwa wake na uzao wake, mpaka kaka yake anamuua mdogo wake kwa sababu ya madhara ya baba na mama. Pito la baba na mama limeua watoto. Kwa hiyo lazima ujue ya kwamba tunapoingia kwenye toba, angalia pito la baba yako na mama yako limetengeneza nini kwa watoto. Wewe angalia umezaliwa wapi? Umezaliwa ndani ya ndoa, ni nje ya ndoa? Umezaliwa ndani ya bustani, umezaliwa wapi? Lile pito lilitengeneza kitu, lilitengeneza madhara kwenye uzao, na ule uzao utaendelea na madhara na madhara na madhara, kwa sababu pito mlilopitia limetengeneza kitu cha hao. Maana hawakujileta duniani, lakini wametengenezewa pito linalotokana na namna ndoa ilivyoanza na namna walivyotokea duniani. Wameendelea na madhara siku baada ya siku. Dhara la pili la kwako mwenyewe. Hebu sema la kwangu mwenyewe. Kila pito lilopitia likatengeneza uovu au likatengeneza dhambi, fahamu wewe ndiye unayelipa. Pamoja na la baba lililokushika, la kwako mwenyewe ni wewe mwenyewe unalipa. Unarudiwa na kile ulichokifanya wewe mwenyewe. Fungua kitabu kile cha Yeremia mlango wa 2 mstari wa 19.
Uovu wako mwenyewe utakurudi, maana maasi yako yatakukaripia. Ujue basi ukaone ya kuwa ni jambo baya sana na uchungu kuwa umemwacha Bwana Mungu wako, na ya kuwa moyoni mwako hamna kunihofu, asema Bwana, Bwana wa majeshi.
Maasi yako mwenyewe yanakukaripia. Mwalimu, si unajua karipio? Unapomkaripia mtu, yani kwa mfano umefanya kitu, alafu kile kitu kinakurudi, alafu kinakukaripia wewe mwenyewe. Sio mtu mwingine anakukaripia, ulichofanya wewe. Kwa hiyo unapopita kwenye pito la dhambi, unapofanya vitu vya siri ambavyo wengine hawavijui, kuna vitu vinakurudi wewe. Hata kama katikati ya watu, mbele ya watu unajiona wewe ni safi, lakini kuna vitu vinakurudi. Kwani kuna mtu anafanyaga uzinzi hadharani? Kuna mtu anafanya uchawi hadharani? Kila ulichofanya wewe kwa siri, uovu wako mwenyewe utakurudi. Maasi, maasi maana yake dhambi. Maasi, dhambi ni uasi. Maasi yatakukaripia. Kwa nini? Kitu kimoja tu kinasema pale, kwa kuwa hukumuhofu. Unajua kuna watu huwa wakiwa wenyewe hawana hofu, wakiwa kwenye siri hawana hofu. Kwa nini? Kwa sababu hawaonekani. Ndio maana unasikia mtu ukimzungumza anasema watu wananionaje? Sio Mungu ananionaje. Na anazungumza kwa sababu hukumuhofu Mungu. Moyoni mwako hakuna kuhofu. Sasa unachofanya sirini itakukaripia. Ndio maana Biblia inasema nini? Ole wao wanaojitahidi kumficha Bwana mashauri yao, maana vile vitu vyote vitakurudi wewe. Ngoja niseme lugha za rahisi. Kwani nani anajua baba wa mtoto? Si umejitahidi kuficha? Kuna vitu kuna siku havitafichika.
Kabisa. Kuna siku vitakataa kufichika. Hata kama ukasema ni baba yake ni huyu, kuna siku havitafichika. Kila ulichofanya kitakurudi. Nilikutana na mama mmoja anapiga ukunga, analia mbaya kabisa. Nikamuuliza, mama una shida gani? Akaniambia, mtumishi, yaani hapa nilipo nakaribia kufa. Nikamwambia, nani amekwambia? Ni siku ngapi zimebaki? Akasema sijui, lakini ninakaribia kufa. Nini? Alimdanganya mume wake, alizaa watoto. Kumbe ndani ya watoto amezaa mtoto ambaye sio wa mume wake. Na mume wake hakuelewa. Sasa mume wake amekufa. Amekufa. Na kilichotokea baada ya kufa, yule mtoto aliyemzaa ambaye sio mume wake na akamdanganya mume wake, yule mtoto anataka kumuua. Akaniambia wale watoto wa mume wangu wote hawana shida, ni wazuri kama, lakini yule niliyemwiba nje na sikumwambia mume wangu anataka kuniua. Ningefahamia wapi? Uovu unamrudi, uovu unamkaribia. Kwa nini? Alijitahidi kuficha. Umejitahidi sana kuficha watoto uliowazaa huko nje, yaani umejitahidi kuliko. Kila unachoficha kuna siku havitafichika. Na kadiri tunavyoficha haswa kwenye kanisa na watu watumishi wa Mungu, nguvu za Mungu zinazidi kukimbia kwenye kanisa. Hatuwezi kuwa na nguvu za Mungu. Na ndio maana kwenye waimbaji, kwenye waombaji, kwenye watu wengi tuna watu ambao wana maficho. Sasa tunapokwenda kwenye huduma na maombi, yale maovu yanawarudi, yanawapiga. Shetani anapata uhalali wa kututandika. Tukikaa kwenye maombi, tukikaa kwenye sifa, tukikaa kokote, wanatandikwa na yale maovu. Sasa wewe endelea kuficha na hivyo vitu ulivyofanya tangu hivyo, ukapitisha watoto kwenye mapito, watoto wanateseka, wanaumia, lakini yuko anayejua mimi nimepita wapi na hawa watoto. Yuko anayejua. Baba, watoto wanateseka, kumbe ana watoto wa nje aliowacha huko wengi. Watoto nyumbani wanalia na kuteseka, kumbe mapito ya baba ndio yanatesa nani? Yanatesa watoto. Jamani, haleluya. Pito lako mwenyewe linakufanya urudiwe. Isaya 3:9. Isaya 3:9.
Kuonekana kwa nyuso zao kwa washuhudia juu yao. Wafunua dhambi yao kama Sodoma, hawaifichi. Ole wa nafsi zao, kwa maana wamejilipa nafsi zao uovu.
Sikiliza, wamejilipa. Hebu sema wamejilipa.
Wamejilipa.
Mwangalie mwenzako, mwambie unajilipa mwenyewe nafsi yako. Yaani unajua mshahara wa dhambi ni nini? Aha. Wewe mwenyewe unafanya dhambi alafu unapokea mshahara wako. Yaani umejilipa mwenyewe. Yaani hakuna mtu mwingine anakulipa mzee. Unajilipa. Watunza hazina wengi si huwa wanajilipa wenyewe. Kwani kuna watu wanawalipa? Hawalipagi. Maana wako kwenye ofisi. Kwa hiyo umefanya dhambi mwenyewe na ofisi yako ni dhambi, na wewe mwenyewe ndio unalipa wengine, na wewe unajilipa mwenyewe. Siku yoyote ile, mtu yoyote ambaye ana tabia ya kuficha na aliyepita kwenye pito lake mwenyewe, huwa kuna tabia ya kujilipa. Kwa maana hii, huduma yako haikui, kiwango chako cha kiroho hakikui, uwezo wako wa Kikristo hauendelei, maisha yako yote ya kiuchumi na ya ndani yanadidimia, hauongezeki kwa sababu unajilipa. Ndio maana unakuta maombi ya tangu Januari mpaka Desemba ni yale yale. Muulize kwa nini? Kuna vitu alishapitia na anajitahidi kuficha, na anafikiri kwamba watu wakisikia au kwamba akitoa mambo yake yataharibika. Mnapopitishwa kwenye pito la vizazi, lazima ujue kwenye ukoo, kwenye familia, kwenye vizazi vya kwetu nini kilifanyika. Lazima wapatikane watu watakaotubu, kwa sababu hilo pito litakuwa linawapitisha wote wanaotokana na hiyo familia, kwa sababu liko kwenye vizazi, kuhakikisha kila anayekuja anapitishwa kwenye hilo pito la hicho kilichotamkwa. Ndio maana napataliza vizazi cha kwanza mpaka cha nne.
Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Sasa sijui ni pito gani liko kwenye vizazi vya kwenu. Na haswa nisikilize vizuri, kama kuna laana ya vizazi huwa linapiga sana watoto wa kiume. Nimesema watoto wa kiume. Wa kike wanaweza wakawa salama sana kwenye vizazi, lakini wa kiume wanashughulikiwa vizuri. Kwa nini? Wanaoendeleza vizazi na familia ni wale wa kiume. Kwa hiyo wa kike wanaenda kwa watu kwenda kuendeleza vizazi vingine, kwa hiyo wanaweza wakawa salama, lakini wa kiume wataonja joto ya jiwe. Jamani, haleluya. Wasipoteseka wenyewe wataleta wake watakao watesa mbaya kabisa. Kiti kikiwa na madhara ya watangulizi waliopita, huwa kina tabia ya kumgeuza aliyekaa kwenye kiti kama mtangulizi, ila kinawapiga wanaotawaliwa na hicho kiti. Wote wanaokaa chini wanapigwa, ila kinafanya bidii ya kumgeuza huyu aliyekaa kwenye kiti kama mtangulizi. Kumbuka tunazungumza madhara ya mapito. Angalia kwenye kiti anachokalia Daudi, Sauli aliua. Sauli alifanya nini? Daudi hakuua. Aliua kwa diplomasia. Kuua kwa Daudi ni alitumia akili. Hivi mnanielewa? Na ndio maana Mungu alimwambia hutanijengea nyumba maana kiti wewe ni mtu wa damu. Sio kwamba Daudi alikuwa mtu wa damu. Kiti alichokalia. Kwa sababu kiti kina madhara ya mapito waliotangulia. Waliacha nini kwenye kiti? Kama kiti chenye mamlaka cha Kirimeni kilishaachiliwa madhara, kila anayekuja Kirimeni anageuzwa kuwa kama mtangulizi. Lakini wanaotandikwa na kupigwa Wakirimeni waliokaa chini ya hicho. Nyakati wa kwanza 21. Angalia mstari wa kwanza, soma mstari wa kwanza.
Tena shetani akasimama juu ya Israeli, akamshawishi Daudi kuhesabu Israeli.
Sikiliza, akasimama juu ya Israeli akamshawishi Daudi. Kumbuka tangu mwanzo hafanyagi, anashawishi. Ehe, mstari wa 14.
Basi Bwana akawaletea Israeli tauni, nao wakaanguka wana wa Israeli watu 70,000.
Nani anapigwa? Nani aliyefanya shida? Kilichofanya kuhesabu watu sio Israeli. Aliyehesabu watu ni aliyekaa kwenye kiti. Wanaopigwa waliotawaliwa na kiti. Wakiruini hawajafanya dhambi. Vile viti vilivyoshikiliwa kwenye ulimwengu wa roho, viwe vya wazee, viwe vya injilisti, viwe vya nini, vina wanapigwa. Unasema jamani, kuna shida gani hapa? Eneo la viti vimeshikilia, kuna madhara ya mapito ya watangulizi waliopita, mpaka vipekuliwe vyote viweze kuwa salama, wanaokaa chini wawe salama. Kwenye familia, baba, kama kiti cha familia kina madhara, wanaopigwa kama walipita, wanaopigwa watoto na mama na mke, nyumba inapata shida. Shida haiko kwa watoto, shida iko kwenye kiti. Zaburi ya 94 mstari wa 20. Zaburi ya 94 mstari wa 20. Anasemaje?
Je, kiti cha udhalimu kishirikiane nawe, kitungacho madhara kwa njia ya sheria?
Nini kinatunga madhara? Nini kinatunga madhara? Kinatumia nini kuleta madhara? Sheria. Ukikuta kwaya kiti kina shida, wanatunga sheria ngumu ngumu, lakini zinazoleta madhara kwa wanakwaya. Nasema sisi kiti, katiba yetu ndio inasema. Hawaangalii madhara yanayotokea. Kiti kina madhara, kimetunga sheria, kimeamua kutumia sheria. Wewe nenda popote, Unasikia watu wanakwambia katiba ya kwetu, katiba yetu ya kanisa, katiba ya kwetu, lakini madhara gani yanatokea? Hakuna anayeangalia, mradi kiti kimetunga madhara, kimetunga sheria. Na ninakwambia ukikuta mtu ambaye kiti kina madhara, sheria ni nyingi. Nenda ofisi ambayo kiti kina madhara, kila siku kunatungwa sheria mpya. Nenda kafanye kazi hapo, nenda kama ni mwalimu, kila siku kuna sheria mpya. Tumetunga sheria mpya, tumetunga utaratibu mpya. Kinachotunga ni madhara yaliyo kwenye kiti, kwenye ulimwengu wa roho. Lazima kizue sheria nyingi zitakazoleta madhara. Kiti cha bunge, kiti cha mawaziri, kiti cha wakuu wa mikoa, kiti cha eneo lolote kikishakuwa na madhara, kila siku kuna sheria mpya. Na Biblia inasema hivi, kiti cha udhalimu nishirikiane nacho kitungacho madhara kwa njia ya sheria. Kama kiti kina udhalimu, mtamtafuta Mungu. Mungu anasema sishirikiani na udhalimu, siwezi kukaa hapo. Tatafuta Mungu. Sharika wa Kirimeni anasema jamani, tunamtafuta Mungu, anasema viti vina madhara. Kwenye mapito yoyote yenye madhara ambayo shetani ameweka kwenye ulimwengu wa roho ili kututesa, Mungu atusaidie kwa toba ya kweli tutoke kwenye madhara. Jamani, haleluya! Kiti kikibeba madhara, nimesema watakaoteseka ni watu, na mapito yote yatufanye Mungu atusaidie ili tutoke kwenye madhara hayo.